Kwamba unanidanganya hautakuja. Vile nimekupata nikafurahi sana. Na Mike amekuwa?
Hajakuwa, alikuwa ametoka.
Hajajua kwamba inakuja ama hajajua unaenda wapi?
Hajajua mahali naenda, yaani sijamwacha nyumbani.
Hujamwacha nyumbani. Sawa. Na anajua kwamba ujauzito wenye uko nao si wake?
Hajui.
Bado hajajua. Tafadhali nakuomba iwe siri yako. Sawa, iwe siri yako. Nimekuita hapa kukuambia kwamba mimi niko karibu kuondoka. Ilikuwa kwamba nisafiri leo jioni, lakini naweza kutoka kesho jioni. Na kuomba ficha siri yetu.
Sawa.
Hajaigundua chochote. Nilifikiri pale mwanzo kwamba ni kama alinotice, lakini bado Hakunotice.
Hakuna chochote.
Hata mimi mwenyewe nilielewa. Kwa hivyo sijui tafanya nini.
Aje.
Huyu mtoto, kiumbe kilicho ndani ya mwili, ndio mimi nataka unitunzie. Wacha vyote utunze hiki kiumbe. Sawa.
Sawa.
Hata nyumbani pale hakuna amani.
Na wewe pia uko na mdomo.
Ah, sio mdomo. Inategemea vile mwanamke anakupeleka.
Kwani anakupeleka tu vibaya?
Yeye ananiweka juu juu juu, ni kama mimi sio mume wake.
Wa.
Lakini kuna kitu najaribu pia mimi kusense. But wacha nione vile kutaenda.
Sawa.
Eh?
Lakini najua kutaenda tu poa.
Kutaenda poa. Mimi bila wewe.
Hapana.
Tutafanya aje ndio sasa hii turudiane pamoja? Juu mwenye uko naye ni ndugu yangu. Really, damu, mama mmoja, baba mmoja, na hii makosa inapatikana kwako.
Sasa hapo ndio sijui tutafanya aje.
Kwa hivyo uamuzi uko upande wako. Sawa. Na unafikiri wakati hiki kiumbe kitazaliwa nitakichukuaje?
Sasa hapo ndio tutapanga tu vile utakichukua.
Sawa. Mimi naenda.
Sawa.
Naenda na utakuwa unamdanganya saa zingine unaenda kutembelea shangazi yako moja moja, vile huyu wangu ako hapa na unakuja Nairobi.
Sawa.
Nitakuwa nakutumia fare.
Haya.
Okay?
Sawa.
Na usinitupe.
Siwezi kutupa.
Usinitupe. Na hata mama asijue chochote.
Sawa.
Sawa.
Haya.
Kwa hivyo na lakini kabla hujaenda. Ama kama mimi kabla sijaenda. Songe. Toka.
Sawa.
Sasa tukutane wapi? Kama moja.
Na wewe pia unapenda.
Basi hata pia unapenda. Hakuna kitu chochote katika hii dunia raha isipokuwa
Naijua.
Tuache kwenda kwa mambo mengi. Mimi naenda nyumbani. Natoka kidogo ni kama mwenye naenda kuburudika na rafiki zangu. Tupatane pale kwa mtoni. Hiyo njia ya Roma hapo chini. Sawa.
Sawa.
Hapo chini kitu saa 12 ikielekea saa 1, saa 1.
Haya.
Tupatane hapo.
Haya, bye.
Sawa babe.
Yaani vile madam amefunga tu hapa hii ng'ombe mpaka saa hii. Ha? Yaani huyu mwanamke hawezi patia hata ng'ombe maji. Hata tu kuibadilisha tu kuifunga maji. Hivi ndio wanaishi na madhe? Ha? Ah. Hii maisha huyu mwanamke inaenda ikinishinda na ume
We, nimepona. Sijui kama ningerudi nimpate, sijui ningefanya aje. Mungu ni mzuri. Nipumzike.
Malazi. Vipi kila kitu imeenda. Mama, wameniacha tu neti peke. Ai mako, yes, kata mama yo mimi nitaendea wapi? Nitalala kwa nini hawa? Ui, mama, mama, mama. Mama yo, kila kitu imeenda. Hata sufuria hata umeniweza mimi hata unangoja tu mimi nitoke hivi na unakuja.
Madhe ako hapa kweli? Madhe. Eh. Huyu si madhe ni kama ametoka. Alafu ng'ombe mpaka saa hii. Hmm? Huyu mwanamke. Mama mu,
Yes. Karibu.
Unajua kuna wakati mnaweza chukua watu makosa, lakini makosa. Yeah, mambo brother.
Poa poa.
Nimeenda pale kwa madhe sijamkuta. Wewe sana.
Kwa nini?
Tangu asubuhi mali ng'ombe madhe amefunga mpaka saa hii sidhani kama imekunywa maji.
Yaani mume wangu hakuna siku utai kuja ukose kuja na makelele. Ile siku vyombo, mara sijui nini, mara sijui nini. Hakuna siku utakuja kama umetulia na uingie kwa nyumba ukae.
Sasa kuambia kupatia ng'ombe maji ndio kelele nimekuja nayo hapa.
Ah, wewe unapenda kunipigia makelele, mimi sipendi zile makelele zako tafadhali.
Okay. Ni sawa. Kuna siku utakuja kuona ni kwa nini kuku iko na meno saba.
Ah, mimi hizi kelele zako naye hapana. Kila siku kelele, kila siku kelele.
Brother, mimi nimechoka, niko ndani.
Sasa nilikuwa nakutaka tutengeneze mambo
Tutaonana baadaye. Ile siku si ulijifanya wewe ni mjanja? Sisi tunaongea pale kutengeneza maneno alafu ukaamuka tu kimichezo. Sasa ukinitaka ningoje siku ingine.
Sasa hivyo ndio unaweza ongelesha ndugu yako. Yaani mwanaume siku hizi amebadilika.
Wacha aende, wacha aende.
Ah,
Nyanya, nimekuja unisaidie. Niko na tatizo. Silali usiku na mchana.
Shina shikukera khukona shiro neshiteere?
Kuna kitu nikilala nikiamka, kuna kitu inanionekania. Imevaa yani ni white, sijui ni nini.
Yaani shindu esho shikhulolokheranga esho ni mundu wafwa kose ni shina?
Ni kama ni mtu mwenye alikufa,
Kose ni mwana wenyu wafwa?
Sijui juu hainionyeshi sura yake.
Lala twikhala hasi khumanye shindu shikhulolokheranga esho.
Aje.
Lano ewe oli mundu mukhongo, sonyala khutondobana wabola mbu nomba bikhukholanga ni shina, bikhukholanga ni shina ta. Ewe tsia olole, ni baba basayi bali khushialo khuno, kose balakusi bali khushialo khuno. Otsie olole nikabanga mbu binyalikhana, witse umbolere, khinaye lano khulole shikhukhola.
Sawa.
Lano muse nawe ololakho orie?
Ndabukula musayi.
Wakhaulira nga bakhabola? Nano ewe konya ingira ya basayi, kosi efwe balakusi sikhwalakula khu balakusi ta. Konya basayi balakhukhonya bulamu bwao.
Nitatafuta.
Tafuta.
Haya. Sawa.
Acha niende. Mimi nataka kutoka. Sijui kama ameweka watu waniangalie. Sijui inaweza kuwa ameweka watu waniangalie. Acha nipange manguo zangu. Ama madhe ako pale. Yaani mimi hata nashangaa na wanaume wengine. Yaani mimi naambia mwanaume twende Nairobi, alafu anakataa. Yaani kuna mwanamke mwingine alio huko Nairobi, mimi aliniweka hapa tu nikuwe nikilinda nyumba ama na maana gani? Yaani huyu mwanaume atanitafuta mimi, hata hatakuja kunipata. Atakuja kutafuta, atakuja kunitafuta lakini hatanipata. Wacha mimi nibebe zangu niende. Mtoto wake mimi namwachia. Baki hapo peke yake. Na sidhani kama hiyo hajaweka watu waniangalie. Hapa natoka mimi naenda kule. Mimi hapa hii maisha mimi siwezi. Wacha kuja kwa akijipikia, akifanya kila kitu. Shauri yake. Isikuwe madhe ananiona. Mimi acha niende.
Mwanamke hakuna siku yenye mwanamke atakaa pamoja. Madhe. Mam. Mam. Yule madhe pia ametoka. Sasa ndajua ameenda wapi. Ama ametoka na msichana wake. Sasa acha mimi niende nipumzike.